I was not on the ballot. Na wakapiga kura kwa wingi. Sasa itakuwaje? Itakuwaje kama mimi niko kwa ballot?
Okay. Haya, tuangazie mambo ya gharama ya maisha. Ni jambo umetaja hapo awali, lakini Wakenya wengi wamelalamika kuwa gharama ya maisha iko juu sana. Wengi wanalia mambo yamekuwa bei ya juu. Je, unaona hii hali ni mbaya kiasi gani?
Ni mbaya mno, ni mbaya mno. Hali ya ushuru bado iko juu. Quietly serikali ya Bwana Ruto imeleta makadirio mengine under Finance Bill 2026, na wamesneak kule maneno, wameweka vitu hata wana mitumba wanalia. Ehe, ameweka kule gharama, anaweka ushuru hapa na pale, hata vijana ambao wanafanya kwa mitandao digital world, kila mahali anaweka, even drinking water, chupa ya maji unalipa ushuru, my friend. Hey, sasa gharama ya maisha inazidi kupanda na huku utasikia wakisema, oh, sijui vita vya Iran na Marekani ndivyo vimesababisha mambo. Hakuna mambo kama hayo. Ni lile wanaendeleza, wanaendesha tu, bado wanazingatia ule msimamo wao kutoa ushuru maximum. Na pia nirudie kusema, Wakenya ni watu ajabu. Kama unatumia ushuru wao kuendeleza hali ya maisha yao, watakuwa sawa, lakini ushuru unaotozwa wa Kenya unaelekea kwa mfuko ya watu binafsi. Ndio nilitangulia kusema nchi imekamatwa, imetekwa nyara na a cartel. Hii we are dealing with a real economic cartel ambayo zote tunawajua sasa, wengi wanawajua. Kama jamaa anaweza akasema uchaguzi unakuja, hata kama kura haitatosha tutaongeza. Huyo ni mtu aina gani? Huyo ni mtu aina gani? Na hajashikwa, hatujasikia IEBC ikimkemea mtu kama huyo. Sema nyinyi mfanye ile, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya jamii mara moja, sijui tutaongezea. And he has not been taken to write a statement. Those are the same economic saboteurs. And they are known. And we are dealing with them. Kwa hivyo ushuru sisi tumesema Wakenya wakitukabidhi mamlaka kama ambavyo tunatarajia, so ni wao wenyewe. Sisi hatuko pale kwa sababu yetu binafsi, ni kwa sababu ya Kenya wenzetu. Tutahakikisha mambo ya ushuru, because you cannot overtax any nation. We will bring down taxation, mambo ya ushuru na mengine kama ya housing levy tumesema wazi ni wizi. Tutayatolea mbali, tutaangalia of course manyumba yenyewe tutakabidhi kwa county governments na watu kama hayo. Mtu ambaye analipwa mshahara as we speak, Bwana Gatonye, every Kenyan on a payslip anasikia ugumu wa maisha. Huku Bwana Ruto anasema, oh, nimeongeza mshahara askari polisi, hakuna chochote, unaongeza kidogo, mnatoa huku. Kila mtu analia. Na ndio sasa wengine wametuelezea waziwazi, jameni, tuko pamoja. Nadhani itafika wakati kama kutakuwa na umuhimu wa kufanya maandamano ya kiamani, watu watashangaa, watatoa amri wapigwe tear gas, askari polisi wakatae, because pia wao ni Wakenya. Wao ni Wakenya. So imefika hapo ushuru. Sasa angalia idara ya agriculture. Uchumi wa Kenya unategemea sana ukulima, ukulima wa Kenya. Ingawaje lazima going forward tufanye realization ya kwamba even something like digital economy is really very important. Mambo kama hayo, utalii wetu pia na mambo kama hayo ndio lazima tuweke nchi katika hali shwari, ndio wawekezaji pia waingie. Manufacturing will have to be very important. Bila uzalishaji wa aina hiyo we cannot get employment kwa hawa vijana. But hebu angalia ukulima, majani chai, kahawa ya Kenya hii, avocado zetu hizi, hata wengine wanalima pilipili, pilipili.
Zote hizi zimewekwa ushuru na Bwana Ruto. Na nao, hebu angalia, wakati Bwana Ruto na serikali yake wanawaunga mkono RSF, Rapid Support, ile ilimwang'oa mamlakani kule watu wa Sudan, kina Bashir na General Burhan, anachukua msimamo wa kuingilia masuala ya ndani ya nchi ambayo ni nchi mwanachama wa IGAD, mwanachama wa African Union. Hivi ninavyozungumza, kuna France Africa Summit ambayo inaendelea leo.
Yes.
Na huku tukikaribisha wenzetu Afrika, leaders kutoka every part of the country ambao haswa walikuwa chini ya usimamizi wa nchi ya Ufaransa, kama vile sisi tulikuwa usimamizi wa nchi ya Uingereza. Na kumekuwa mambo yametokea magumu upande wa West Africa, which was the traditional influence, sphere of influence wa Ufaransa, lakini sasa wanaendelea hapa. Tumesema tunawakaribisheni sana viongozi hawa, lakini wajue nchi ambao wamekuja kufanya kikao kwa mji mkubwa wao wa Nairobi. Nairobi has become an international place. Mimi mwenyewe nilichangia pahali kidogo wakati nilikuwa waziri wa mambo ya nje. Sasa Gigiri yenyewe has become a big place. We can host an international conference. Wawekezaji kwa mambo ya hospitality industry wamejaribu sana, mahoteli, which we can host so many heads of state. Kwa hivyo huku tukiwakaribisha, hatuna budi ila pia kuerefusha. Okay. Wajue nchi yenyewe haiko mahali salama, lakini hiyo sisi Wakenya tutasuluhisha kwa njia zetu za kidemokrasia. Okay. Na tu wengine unajua wamekabiliwa na changamoto nyingi zaidi kwa nchi zao, na pia tuna uzoefu wa kuwasaidia kidemokrasia vile vile. So hebu angalia majani chai yetu. Yes. Nchi ambayo ilikuwa inatumia sana hadi wakati mmoja wao ni nchi ya Sudan. Nyingine ni Egypt, nyingine huko Pakistan, wanatumia sana majani chai ya Kenya. Lakini sasa hatuwezi kuuza. President Burhan amesema kwa sababu nyinyi mmekaribisha wahuni, basi hata majani chai yenu Kenya hatutaki.
Kweli.
Nani anaumia? Kidogo. Ni mkulima. Mkulima ndiye anaumia.
Kweli, tutapumua tu kidogo, lakini tukirudi pia nataka tusalie katika hili swala, kwa sababu mmesema mtapunguza ushuru. Sijui mtaweza kuendesha serikali namna gani with reduced taxation. Utatuarifu, tutakuja hapo mheshimiwa, na pia mtapunguza ushuru upi kwanza iwapo Wakenya watawapatia nafasi. Tugutithia oro hanini, turathii na mbere na gĩikaro.